Karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo hii tupo na Bishop Israel ambaye amekuwa akitabiri mambo mengi haswa ya kisiasa na pia katika ulimwengu wa kiroho, na kwa kweli tumeona mengi ambayo amekuwa akitabiri yakifanyika, lakini leo hii tupo naye hapa atueleze kwa nini hadi wa sasa the opposition bado hawajatuambia nani haswa wanataka kumsimamisha kama presidential candidate ambaye ama atashindana na William Samoei Ruto bado. Kwa nini? Karibu sana Bishop.
Asante sana ndugu mtazamaji, popote unaponitazama ukiwa katika sehemu zote za ulimwengu. Na siku ya leo labda ningetaka labda kutoa tu ushauri wangu kwa opposition. Vile ambavyo tu wamenyamaza hivyo, wazidi kunyamaza hivyo mpaka wakati ambapo watakaribia uchaguzi, kwa sababu ni hatari sana kuchagua mtu sasa na waweze kumname. Jambo la kwanza, najua kwamba wakati ambapo Yesu alizaliwa kuna mtu aliyeitwa Herode. Herode aliposikia Yesu amezaliwa, alituma wale majusi kwenda kuangalia ile nyota na wapeleleze kwamba mtoto amezaliwa wapi, na nia yake ilikuwa ni ya kwenda kumuua. Na sasa unaona kama utawala wa sasa tuko katika nyakati, Kenya tuko katika nyakati za kutawaliwa na Mfalme Herode. Na jambo la kwanza, mnaelewa Mfalme Herode hawezi kubali kwamba mfalme mwingine aweze kusikika kwamba huyu ndiye mfalme ambaye anataka kushindana na yeye. So akinemiwa mara moja, basi Mfalme Herode atamwandama. Na naona kwamba ni hatari kwa sasa kuname mtu ambaye sasa atakaye simama aweze kubishana na Mfalme Herode. Kwa kawaida tunaona kwamba opposition, na kuna watu wanasema kwamba opposition hii hawataelewana, lakini nitasema kwamba opposition wataelewana. Hawa watu ukisikia kwamba kuna Linda Mwananchi, usikie kwamba sijui kuna nini UDP, kuna ile chama ingine anatembea, kuna chama ingine ya Kalonzo. Hivyo vyama vyote vitakuja pamoja na vitakuja kuname mtu mmoja. Lakini nasema kwa sasa just hold on. Opposition, just hold on na msiname mtu kwa sasa. Maanake kuname mtu kwa sasa nafikiri ni hatari kwenu, na tukielewa sasa kwa sasa tunatawaliwa na Mfalme Herode.
Kwa hiyo tukisikia Rigathi Gachagua akisema kwamba wale wanasema wana ajenda, hatuna ajenda, hatuna akili, watuambie ni nani huyo ambao wanamleta kuja kubishana na William Samoei Ruto 2027. Ni kumaanisha kwamba kwa kiroho kuna baadhi ya vitu ambazo ni fiche, labda hatujui.
Kuna mambo ambayo mimi labda nitawaambia hivi. Kuna mambo ambayo labda si, kuna mambo ambayo sasa kwa sasa labda mtayajua baadaye, lakini kwa sasa yamefichwa, yatatolewa kwa wakati ambao unaofaa. Na ukisikia kwamba nao opposition inasemekana hawana agenda, nafikiri hata agenda ya mtoto saizi ukimuuliza agenda yako nini, uko na agenda gani kwa sababu ya nchi ya Kenya? Hata mtu ukimwambia agenda ambayo ndiko najua kwamba agenda ambayo tuko tu tunataka rais aondoke. So mtu yeyote saizi ukimuuliza agenda hapa nchi ya Kenya ni agenda moja tu ambayo ipo kwa sasa, na labda watu msininukuu vibaya, lakini nazungumza vile Mungu ameniwezesha kuzungumza. Agenda ya wana Kenya saizi ni moja tu, Rais Ruto aweze kuondoka. Hawana agenda nyingine. Agenda ambayo wako nayo saizi tu ni Rais Ruto aweze kuondoka, na hawana agenda nyingine. Agenda nyingine hiyo wanasema kwamba itakuja baadaye, na mimi nasema kile ambacho kipo kwa watu wote ambao sasa wako opposition, hawana agenda nyingine, agenda kwamba ni rais aondoke. Hayo mengine watapanga wakati anataka hapo sikia kwamba ameondoka. Nilivyowaambia kwamba rais wa Kenya mahali anapoenda kuongea, badala ya watu kufurahia, watu wengine wanajawa na uchungu na watu wengine wanajawa na hasira. Kwa hivyo sasa, kwa sababu kile anachoongea kinaumiza Wakenya kwa kweli. Kwa sababu Wakenya wanatarajia kwamba rais akiingia mahali pale aweze kutimiza kile ambacho alichoahidi Wakenya, lakini unapoenda kwamba anapoenda kuzungumza kile anapoenda kuzungumza anasema yule mtu ni mtu wa mwerazimu, yule mtu ni mtu ambaye hana akili timamu, ataongoza namna gani? So imekuwa sasa kile anachoenda kuzungumza, ajenda yake sasa imekuwa moja tu, Rigathi Gachagua. Nafikiri hatukumchagua kwamba Aende kila wakati akizungumza mahali azungumze kuhusu Rigathi Gachagua, na sijui kwa nini ajenda yake saizi ni Rigathi Gachagua, na labda mimi nitasema tu kile ambacho nachoona. Kama kuna mtu ambaye rais wa Kenya alikosea kumuondoa serikalini ni Rigathi Gachagua, kwa sababu kumuondoa Rigathi Gachagua ilikuwa jinsi moja ni kama sasa ya kuondoa sehemu moja ya mwili, kwa sababu hawa watu walikuwa kitu kimoja, na ni kama sasa vile mwili ulivyo na macho mawili, uchukue jicho moja, alafu unajua kwamba katika macho pia kuna right na left. Sidhani kama unaweza toa jicho la right na ubaki na jicho la left na useme kwamba uko sawa. Hapana. Kumwondoa Rigathi was a very big mistake, na nafikiri aliyemshauri alimshauri kimakosa, na najua kwamba tatizo kubwa la ushauri ambao unatoka sasa mwingi unatoka katika kabila moja. Kabila moja tu ndio linatoa ushauri ambao wanampa rais, na ule ushauri ndio unafanya kwamba Kenya inalemaa. Na niliposema kwamba Kenya ni ya makabila yote ambayo wako hapa Kenya 142, kabila 42 tribes ya hapa Kenya. Kwa hivyo rais wa Kenya watu walimchagua afanyie maendeleo na aweze kuimprove economy ya Kenya, lakini nachoona kwamba anapoenda kuzungumza, nazungumza kuhusu tu mtu mmoja, Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, hawa wangwana, hawa wangwana. Kwa hivyo Wakenya anapozungumza tu kitu kimoja, Wakenya wanapatwa na hasira, wanashindwa kwamba kwani ajenda ambayo rais yako nayo ni kuhusu hao wangwana, ni kuhusu Rigathi Gachagua? Hiyo itasaidia namna gani Mkenya wa kawaida? Ajenda ya Rigathi haita itasaidia lolote katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo Wakenya mahali wapo wako na uchungu mwingi sana. Wakati rais anapoongea, wengi wao wanajawa na uchungu. Wakati rais anapoongea, wengi wao kabisa wanazidi kumkataa na kumkataa na kumkataa. So tunapoongelea kwa sasa nafikiri Kenya mahali inapoelekea uongozi ujao, nafikiri utawashangaza watu wengi sana.
Kwa nini wafikiri rais kila wakati akisimama anasema kwamba wale watu hawana akili, hawana ajenda, hawana kitu cha kumletea Mkenya? Lakini tukumbuka mwaka 2022 kile kitu alikuja nacho rais ni bottom up, hustler. Kwa nini sasa hivi haoni yale ambayo alikuwa anaambia Wakenya, na sasa hivi opposition wakisema hii inakuwa wao hawana akili, na haswa wao wamesema kazi yetu ni Ruto aende, wanasema hiyo ndio ajenda yao, lakini rais anawaambia hawana ajenda.
Jambo la kwanza, unaona kwamba kukitokea na mtu ambaye ni mwenye nguvu kukushinda, wakati mwingine huwa anakupa wasiwasi, na wakati mwingine hata unashangaa huyu mtu utamface namna gani, kwa sababu unapoangalia kama ni mbinu, labda hauna mbinu za kupigana na huyu mtu, labda wakati mwingine huwa unachanganyikiwa na unakuta hapo mahali pe ambapo rais amefika mahali ambapo Waswahili amefika kwamba wanasema kwamba amefika kwenye njia panda. Na katika njia panda ni mahali ambapo unashindwa sasa, unafika unachanganyikiwa, unashindwa sasa nitaelekea wapi. Na najua kwamba rais kwa sasa hatakupata usingizi, apate usingizi. Na nafikiri kinachomsaidia ni kuzungumza tu, kwa sababu nao nafikiri kama mahali pamoja stress itamuua, stress itammaliza, kwa sababu nchi sasa watu wa Kenya wameinuka na hawajainuka kwa uzuri, wanainuka tu na ajenda moja kwamba rais aweze kuondoka katika utawala wa urais. Maana sasa wana feel hata ni vizuri kwamba kile kiti kikae bila rais mahali pale, kwa sababu nao Wakenya nafikiri kwamba wamechoshwa na ahadi zake, wamechoshwa na ajenda zake zile ambazo anapeana pale na hazitimii.
Kwa hiyo wafikiri kwamba iwapo mtu yeyote ambaye anapinga matakwa ama masuala ya William Samoei Ruto kama rais mwaka wa 2027 pale, iwapo opposition atamleta mtu wao itakuwaje? Itakuwaje? Kwa sababu wao wanasema tunataka huyo mtu akuje, tujue kama ana nguvu ya kupambana na rais, kwa sababu sasa kila mtu anaamini opposition ni kama hakuna mtu wa kupambana na rais kwa sasa.
Kuna kitu nitawaambia Wakenya.
Atakayepambana na rais hajulikani, hata watu hawamtambui. Atakayepambana na rais watu hawamtambui, lakini atawashangaza wengi, kwa sababu atakaponemiwa watu wengi watashangaa, lakini huyo ndio atakuwa chaguo la watu. Yule atakayenemiwa atakuwa chaguo la watu. Kwa sasa huenda ikawa hata watu hawamjui. Kwa sasa huenda ikawa hata pengine hana hiyo umaarufu mkubwa, lakini atakaponemiwa pale, yeye ndiye atakuwa chaguo la nini la Wakenya, kwa sababu sasa saizi Kenya kila mtu yuko na kingpin wao. Unapoangalia sasa katika sehemu ya Northern nini, Central Province. Central Province yote, yule ambaye Rigathi atasupport huko ndipo watakapoenda. Ukitoka mahali pale nenda Ukambani, yule Kalonzo atakaye support huko ndiko Wakamba wataenda. Ukienda sehemu za Western, mahali ambapo Natembeya atakapo support huko ndiko Wakenya watakapoenda. Na hivyo hivyo utakuta sasa katika sehemu ya Kisii, mahali ambapo Matiang'i ataamua, huko ndiko Wakisii watakapoenda. Na hao watu wote si kwamba wanachukiana, hao watu wote wanapendana. Opposition hawana uadui. Opposition wote saizi wanaelewana, hakuna mtu ana uadui mwingine. Natembeya hana uadui na mtu anaitwa Matiang'i. Matiang'i hana uadui na mtu anaitwa Rigathi. Rigathi hana uadui na mtu anaitwa Kalonzo. Kwa hivyo na hao watu wote pia hakuna yeyote ana uadui na mtu anaitwa Sifuna. Kwa hivyo uchaguzi ujao opposition wataungana wawe kitu kimoja na watamteua mtu mmoja, na atawashangaza wengi sana, maana huyo ndiye atakayechukua chaguo la Wakenya.
Kwa wafikiri kwamba ama watumania kwamba opposition watakuja kwa pamoja, manake hapa tunamuona kina Sifuna kwa upande wao, kina Rigathi Gachagua, kila mtu yuko, hawajakuja kwa pamoja kwa sasa hivi. So wanamaanisha kwamba mwisho wa siku watakuja kuungana ndipo waweze kutoa mtu mmoja ambaye atampeleka William Samoei Ruto iwapo kama hayo yatafanyika.
Nafikiri lengo la opposition wote saizi ni kumuondoa Rais Ruto. Lengo la opposition wote saizi ni kumuondoa Rais Ruto. Na I'm sure yoyote ambaye atakayenemiwa, opposition wote watamsupport. Hata Sifuna na nani, hata ile grupu ya Sifuna na Orengo na Babu Owino, natumai kwamba watakuja pamoja na waungane na vyama hivi vingine vya opposition, na watakapoungana na vyama hivi vingine vya opposition, yule wataname mtu mmoja, na yule atakayenemiwa huyo ndio atakayepeperusha bendera. Na mimi nitawashangaza saa hizi, kuna watu wanasema kwamba Sifuna akinemiwa hawezi mwangusha Ruto, lakini mimi nasema hata kama ni Sifuna atakayenemiwa, yeye ndiye atakuwa rais wa nchi ya Kenya. Hata kama ni Kalonzo atakayenemiwa, huyo ndiye atakuwa rais wa nchi ya Kenya. Kwa hivyo watu wa Kenya, tarajieni tu, na natumai kwamba wakati uchaguzi utakapokaribia nitawatabiria ni nani yule atakayenemiwa kulingana na vile ambavyo Mungu atakavyonisaidia. Na tuombee nchi ya Kenya sana, na kwa sababu nchi ya Kenya mahali imefikia inahitaji maombi.